Eliza mdogo wangu, hebu naomba uniambie hiyo mimba ni ya nani, ili tusaidiane majukumu na baba huyo mtoto. Sasa mi naona naongea na mtu ambaye ananitolea macho. Mimba ni ya nani? We dada we, hiyo mimba ni ya nani? Unaweza ukanitajia baba wa huyo mtoto? Maana kama msiba wa shemeji yako ulishaisha, tumemzika mwezi mmoja sasa, lakini hutaki kusema hiyo mimba ni ya nani. Unatakiwa uniambie baba wa huyo mtoto ni nani. Maisha ya dani magumu, bila pesa uyaendeshi. Mimba ni ya nani? Mimba ni ya nani? Nakuuliza wewe, maana nikiongea na mtu anayenitolea macho mimi na mimi hatuendani. Mimba ni ya nani dada? Na kwa nini hutaki kwenda chuo? Cheki anavyonitolea macho kama mchawi wa zamani. Nakuuliza mimba ni ya nani? Mbona hutaki kwenda chuo? Au mimba ya lecture wako huyo? We mimba ya lecture eh? Sinaongea na wewe eh?
Alafu we mbona mjeuri sana? Wewe swaulizwa swali. We kwa nini jeuri, fezuri, kiburi? Waulizwa maswali muda mrefu hapo, wamkalia kimya. We mbubu. Takutengeneza. Wanijua mie. Huyu anjua takutengeneza. Kwani kiburi we? Kiburi si maungwana. Takutengeneza, najijua. Mzee wa mashwati.
Wewe ugomvi wa familia unakuhusu nini?
Waniuliza mambo ya familia Mie si ndio baba humu ndani, lazima niangalie mambo yote yaenda vipi.
Eh? Baba wa nani?
Humu ndani mie si ndio nawarisi.
We koma wewe, koma tena kwa alama nzito. Huyu anakuhusu. Naombeni mniachie mdogo wangu, jukumu hili ni la kwangu. Mdogo wangu mwenyewe ndio huyu huyu. We vipi? Nyumba ya kwangu. Kwako hapa.
Mie narisi wote, ndio maana nina uwezo wa kusema chochote.
We koma, umlisi nani?
Wewe wanijua,
Umlisi nani? Umlisi nani? Na kofia yako, umlisi nani wewe? Umlisi nani wewe?
wewe wanichukuliaje?
Na mimi unanionaje?
Mzee Mwakidira anijua, mzee Mgambire wanijua. Wewe wanichukuliaje kwa? Wewe wanichukuliaje?
Unanitajia majina ya wazee humu, kwani kuna vilinge vyao?
Wewe takutengeza siku moja, takutengeza wewe.
Vidole na macho. Wewe unanitafutia kesi wewe. Unanitafutia kesi mimi nakwambia.
Ah, kwenda kandae chai.
Nitakupiga.
Alafu yule cha ujeuri tutamnyoosha yule.
Mwangalieni. Umnyoshe na nani? Niachie mdogo wangu haya kuhusu mambo ya familia. Wewe nitapata kesi wewe. Nitapata kesi wewe.
Hebu kwanza kaandae chai, nataka ninywe hapa. Ongea nini?
Kaa hapo kama chai itakufuata. Kaandae chai hapa na kwenda. Sasa chai hunywi, ukichoka ondoka.
Sheli la vyombo raja, wewe watangulia wote na waacha. Shwaini. Mchukuliaje? Huyu anichukulia vipi huyu? Ala, aniweza.
Naomba funga hilo domo lako hivyo hivyo. Sitaki kukosana ndugu yangu wa damu kwa sababu yako wewe. Tunaelewana? Na kama hutofanya hivyo nitakupoteza. Najua ndio unajua kila kitu kuhusu mimi na shemeji, na nilikwambiaga mapema kabisa. Unajua ndio kuhusu ujauzito kwamba ni wa shemeji. Unajua kama shemeji dakika za mwisho nilikuwa naye mimi, na kwa bahati mbaya aliteleza kafa. Sasa naona mambo yameshaanza kusambaa sambaa. Wewe ndio unayesambaza kwa sababu hakuna mtu mwingine anajua mambo yangu zaidi yako wewe. Sasa basi, naomba unisikilize kwanza. Naomba haya mambo yaisimame hapo hapo uliposambaza. Naongea hivi kwa sababu kuna wanachuo wawili wameshanipigia simu, wananiambia nina mimba ya shemeji na mimi ndio chanzo cha shemeji kufa. Nani kasema kama sio wewe? Sasa naomba tusifike mbali. Wewe unanijua mimi. Nakwambia tena, ninaomba nisisikie tena kwa mtu mwingine huu upuuzi unaoendelea. La sivyo, wewe unanielewa. Nasema tena la sivyo, tusilaumiane. Sio tukalaumiana kabisa, kwa sababu wewe unanijua mimi. Mimi sina utani kwenye mambo yako. Na wewe Hayo uliyosikia hapa yaishie hapa hapa, nisije nikasikia sehemu nyingine.
Bembeleza toto ilo jipate lada ilo jimwana. Shemeji, kumbe waja kutulia huko,
Nachambua chambua mchele shemeji.
tulivu huu kiela au yore we au malinyi ulanga
Ukiera wenyewe kabisa.
huo tauona kiela mbombo ngafu hiyo.
Kiera
Sasa sikiza shemeji,
ndio.
tumekutana wawili tupate kuzungumza, tujenge, tutengeze jambo. Wajua kama kaka kaondoka, wewe ndio umebaki. Sasa sisi kawaida yetu lazima kuwe kuna mambo kaka alipoishia sie tupendeze, yaani uwe wangu mimi nipate kuendeza kaka alipoachia. Yaani hapa takiwa shemeji, yani mimi naye tuwe pamoja, letu liwe moja. Alipoishia kaka mimi najua wanielewa, alipoishia kaka sie tuendeze. Yaani wewe nataka nikulisi nyumba yako, wewe unaje?
Ukistajabu ya Musa,
Taratibu taratibu. Sasa wewe unataka kumfaidisha nani nyumba?
ukistajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Mambo gani hayo unayaleta kwenye mji wangu? Mbona kama unaniletea laana? Umlisi nani?
Na kulisi wewe kaka sikuondoka, mbona uelewi shemeji hapa? Yani cha kukufanya uendelee kukaa ni mawili, ukubali kuwa na mie ama hicho tu. Otherwise ubebe vitu vyako utuachie nyumba, lakini kama waendelea kutaka kukaa hapa, wewe uwe wangu ni kulisi, wewe utaendelea isha.
Hivi wewe shemeji, mimi nataka nikuulize. Mmetoka kijijini nikaja hapa nikawapokea, nikajua watu wastaarabu, mmekuja kwa ajili ya kunipa pole na kunifariji. Umekuja hapa kwa ajili ya kuniambia ulisi mimi?
Sie kwetu ni kawaida hiyo, wewe tuchukuliaje sisi?
Na kwetu sio kawaida hiyo. Wewe unanichukuliaje kwa mfano?
Alafu wachukulia waniweza
Hivi wewe unaongea nini wewe? Kulisi kwetu haiwezekani, haijawahi kutokea na haitatokea. E Mwenyezi Mungu, niepushie na viumbe hawa uliowaleta kwangu. Wamekuja, achia mchele. Achia.
chele yenyewe si VIP kitumbo nani ala
Ndio nimekulisha na bado unataka kunilisi. Wewe tena ukome.
wewe waleta dharau. Sasa dada yako utakuonyesha kwenye kikaoni hapa.
Ai, unamtisha nani?
Waleta dharau sana mwanamke.
Unamtisha nani? Unamtisha nani? Mimi natishika. Hebu niangalie vizuri, mtoto nimekamilika, mtoto mwenye nukta yangu, mtoto mwenye ndio, rudisha baba.
Chele wako wenyewe VIP kitumbo mimi wa nini? Takufurahisha kikaoni.
Ulikuja na njaa hapa, huu ndio umekulisha.
Takufurahisha kikaoni.
Wewe. Rudisha, rudisha, rudisha.
Nani ana mchele yenyewe kitumbo wewe?
Wewe ulikuja unakula mchele hapa? Ulikuja mchele?
Wewe jeuri takuonyesha.
Ulikula mchele wa kwangu, si ndio umekunenepesha?
Takuonyesha.
Wewe, wewe, wewe.
Yaani wewe ni kukatia visungura wewe utanyoka.
Wewe, hivyo visungula babu unamtishia nani kwa 500 zangu unazowapa wenyewe? Na wastiri mashemeji zangu ili nisifedheke nikaonekana na roho mbaya.
Alafu nazi nyingi, nazi nyingi.
Hela nazi mlitoa, mlikuja shamba na nazi. Muangalie sura mbovu. Katikiseni miti ya kwenu huko mkatungue nazi.
Dada bwana, basi watoe hao watu huko ndani. Yaani mimi kila nikiwaona nasikia hadi kizunguzungu, sitamani hata kuwaona. Wakoje?
Hayo maneno yanatoka kwenye kinywa chako au labda cha jirani? Wewe nilokuwa naongea mimi mtoto wa watu mpaka mishipa nakwambia inanisimama. Hao wageni nimewachoka waondoke. Dada unanyamaza kimya. Ni kama naongea na mzimu anayesubiria unga na mbuzi. Kimya dada, mnafiki wewe. Eti leo wageni nimewachoka, dada waondoke. Dada mnafiki. Ha, uko wanafiki sana. Yaani wewe na yule mjomba wako hamjapishana hata unafiki wenu. Eti mjomba juzi ananipigia simu, oh, najua chanzo cha kifo cha mme wako, aliyemuua mme wako. Ujue mume anauma kiasi gani? Mwenye uchungu wa mume ni mke. Mtu anakupa taarifa anamjua muuaji, msibani hata kuja kunipa pole. Kakaa kimya. Leo anajua chanzo cha kifo cha mume wangu. Hii familia wanafiki.
Eliza mdogo wangu, umeshalisi unafiki wa familia hii. Unafiki umewatawala. Yaani mimi leo nawaambia uko una unafiki sana huo. Ila mbona ngeni? Nani? Hello?
Halo dada Jaki, samahani sana, sitaki kujitambulisha. Mimi nafahamu siri juu ya kifo cha mumeo na namfahamu mtu ambaye alikuwa naye siku ambayo ilimkuta kifo chake, alikuwepo naye.
Jamani, mbona hizi taarifa mpya kwangu? Eh? Mbona taarifa mpya hizi kwangu jamani? Mimi nachojua mume wangu alisafiri. Alivyofika Mbezi ulikuwa usiku sana. Akaniambia mke wangu nachukua chumba, nalala. Na nachojua mume wangu mimi alikuwa mwenyewe. Sasa hizo taarifa wewe unazitoa wapi?
Samahani sana dadangu, ungenisikiliza kwanza au tafuta sehemu kesho tuonane.
Eh? Nashukuru kwa kuwa unaujua ukweli wa mume wangu, lakini mbona kwa sasa hivi umechelewa? Ni vema ungenipa kipindi akiwa hai. Sasa hivi amekufa, mimi hizi taarifa zinanisaidia nini? Haziwezi kumrudisha mume wangu. Nashukuru kwa taarifa. Yaani watu wengine bwana. Eti yo.
Na
Mimi hata simjui. Unafikiri namjua? Mtu tu anapiga simu, oh, na taarifa za mume wako, sijui na nini, kimepanda kimeshuka.
jamani, hiyo ndio naweza kana naijua nani?
Eti yaani hii dunia bwana. Yaani ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni. Kila kukicha ukistaajabu hili utasikia lile. Lakini vitu vingine unamshukuru Mwenyezi Mungu tu.
Hata sijui.
Aka mwenzangu hawana uwezo tena wa kumrudishia mume wangu. Jamani, huu muda naona umefika, shambani huko wanawaita ngedere, wamewakumbuka. Naombeni mfanye vya kufanya, muondoke nyumbani kwangu.
Sisi kusema kwetu kutoe tu wasiwasi, kuondoka hapa ni ngumu. Yaani kwanza mimi nishapanda na mchicha wangu huko nyuma, nasubiri ukue niongeze damu. Au unasemaje kaka?
Hapa kuondoka utakuwa wewe na mwanamke kilemba chako kaenda kutoa majini. Wewe kinachokufanya wang'ang'ania humu ndani ni nyumba ya marehemu kaka yetu wang'ang'ania.
Piga kabisa ya kaka, ya kaka.
Wewe utaondoka muda wote wa tujua sisi wewe wang'ang'ania nini?
Hatuwezi kuondoka kwa kaka yetu. Kwanza sisi hatuondoki.
Mbona king'ang'anizi?
Wewe koti lako unataka kuniua mimi na macho haya, macho unavyoyaona mwenzako ya kurembulia na kuangalia, unataka kuniua. Sasa ondokeni, nasema ondokeni, sitaki kuwaona. Ondokeni, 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 ondokeni,
Tuondoki.
Una jeuri sana
ondokeni.
Yaani nimekuja kwa kaka nimeglow, unataka niondoke?
huyu atangulia keli la vyombo laja nyuma. Wewe wang'ang'ania nini?
Ili angalia hiyo kaka ndio.
Ya kaka.
Wewe
Funga bakuli wewe.
Funge nini?
wang'ang'aniza nini? Siondoki.
Eti siondoke. Umemletea nani kikeli? Unamletea mtu kikeli kwenye nyumba yake? Tena mnikome, msinipande kichwani nyinyi.
Hatukukomi humu ndani, hatuondoki na tushafunga pingu za maisha na humu ndani hatutaki kuondoka.
Wewe umefunga pingu na maisha na nani?
We usinipige, don't pigi, usinipige.
Wewe.
Chana naye. Hawa soko
Wala hata usijisumbue. Hawa wataondoka wenyewe.
mwaumwa nyie, nani aondoka?
Kaka, kaka.
Hawa waumwa.
Kwanza huyu ndo shetani mwenyewe. Unakumbuka mtaalamu alivyotuambia? Sasa wewe baki akumalizie.
Kwanza nishajua sehemu wana kilabu wanakuuza visungura, nenda kunywa, nikirudi hapa mwaondoka.
Mimi naondoka zangu. Mwaondoka, mimi naondoka.
Mwaondoka. Alafu wewe wajifanya mjuaji wewe na nywele zako kama Michael Jackson, enda nyuma.
Shetani yuko ndani ya nyumba. Shetani yuko ndani ya
Nenda kilabuni, nikirudi wewe takuonyesha.
Wewe usinyoshe kidole wewe.
Alafu wewe una kamdomo kamdomo tena, ngoja nikukande kwa karibu.
Usinyoshe kidole wewe, usininyoshe kidole. Nani anakuogopa?
Wewe unijui,
Na mimi unitambui.
kaka, mpige busu, usha paniki.
Wewe funga mdomo, siongei na wewe. Wewe unifahamu.
unitambui.
Unifahamu hii nyumba kati najenga na mume wangu ulikuwepo wewe baba.
77 twaja nyani watupu kutafuta uwanja wewe.
Eti 77 nyani watupu tu. Wewe baba samani.
Alafu hebu nishike,
Na kaka
Tinishike.
najijua
Wewe unataka kwenda polisi wewe.
kikasirikaga anapigaga mtu busu.
wewe wanijua vizuri.
Unajua wanawake hatupigwi sisi.
Hebu nishike,
Hampigwi, mnapigwaga.
Huku tuna haki baba. Nipige ukalale
takutengeza wewe,
Haki kwenye nyumba ya kaka yetu.
jela.
takutengeza,
Nyumba ya kaka yetu wakati tunajenga ulikuwepo.
Haki kwenye nyumba ya kaka yetu. Wakati
Usitolee macho wewe. Unauzia jela babangu. Nipige, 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 nipige,
tamtengeza huyu.
utamtengeza,
Waona anapokuja,
nipige uone.
utamtengeza.
Nipige afu uone.
tamtengeza. Nenda kilabuni, akirudi atoka.
Wewe unaona umechoka.
Kakate.
Hivi mnatambaje kwenye nyumba yangu? Mnatambaje kwenye nyumba yangu yani? Mnatambaje kwenye nyumba yangu?
Na nyumba yako yetu.
Usiongee hivyo. Usiongee hivyo, umesikia wewe?
Nyumba kweli.
Usiongee hivyo. Sikiza kwanza nikwambie. Kuna neno kama limenigusa.
Limekugusa
Hem niambie huyo mganga kijijini. Hem niambie shemeji vitu gani?
Ya alan wa saalan kulu duwala dawa ya.
Ai, shemeji.
Tulienda kwa mganga. Sawa.
Shemeji.
Tukaambiwa bwana, kaka, chanzo cha kifo cha kaka yenu mhusika yuko ndani ya familia. Mtoto wa kike.
Jamani.
Tuko pale kwa mganga. Tupo tu pale akatupatupa madawa pale mganga. Tukawa tunakunywa, wengine tunasumbuliwaga na miguu kuwaka moto kwa kweli. Tukawa pale kwa mganga. Tukawa tukananili, lakini mimi naondoka kwa sababu nishajikata tamaa. Swala tu la kuondoka. Unajua mimi masuala ya kufa kufa yamenikalia sana kushoto. Unajua ifikia tu mpaka naanza tena masuala ya kuuana kisa nyumba.
Sasa shemeji, labda kusema hakumtaja jina huyo mtu.
Yaani mimi naogopa kufa wewe. Yaani shajikatia tamaa. Bora tu nikalini. Maana huku ndani huku
Sijajua bado kama umeniacha njia panda.
kwa kweli hata sikumbuki. Mengine unajua nishavisahau. Unajua mimi akili yangu kidogo ina matatizo, kama nina virus fulani hivi huwa inanisumbuaga kichwani. Kwa hiyo
Mbona sikuelewi kama unachanganya mafaili.
nachanganya mafaili. Kwa sababu ni kitambo, kipindi tunaenda kwa mganga kwa zamani, yani huwezi ukakumbuka yani. Lakini mimi kwenye masuala ya kuondoka tu hapa ndani hata usijihangaishe. Mimi hapa inataka tu nipate nauli 35,000 niondoke. Naondoka mwenyewe. Mimi hata humu ndani naweza nisilale kabisa. Ni moyo tu ushaanza kuniambia. Swala ya kuuana mimi sio vitu vyangu kabisa.